Uhaba wa shule za serikali za kidato cha tano na sita zinatajwa kukatisha ndoto za wanafunzi mkoani Songwe, ambapo zaidi ya wanafunzi 900 wamekosa nafasi ya kujiunga na kidato cha tano katika shule ya serikali Vwawa Day kutoka wilaya ya Mbozi kutokana na shule hiyo kuchukua idadi ndogo ya wanafunzi. Wilaya ya Mbozi ina zaidi ya shule za sekondari 60, huku shule hizo zote zinategemea kuwapeleka wanafunzi wake kwenye shule moja kidato cha tano Vwawa Day, na hapa wazazi na walezi wamepata nafasi ya kuzungumzia changamoto hiyo jinsi inavyokatisha ndoto za watoto wao.
Kuwa na shule ya high school moja ya serikali ni aibu.
Kuna mambo mengi. Sasa hivi unaweza kusema mtoto wangu yuko masomoni, kumbe ameweka kiunyumba sababu ya umbali. Unaona eh? Lakini je, ingekuwa kwamba high school tunazo hapa, watoto wetu wote wangefanya vizuri kabisa.
Hanji Yusuf Godigodi ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, akizungumza wakati wa kulivunja baraza la wenyeviti wa mamlaka mji mdogo wa Vwawa, amesema kuwa ni aibu kwa halmashauri kubwa na kongwe kama Mbozi kuwa na shule moja kidato cha tano, hali inayofanya watoto wengi kushindwa kuendelea na masomo.
Hamwezi mkaniambia Mbozi mna maendeleo eti kwa sababu mna vyakula ndani, wakati tuna shule za msingi 166, tuna shule za sekondari 60, lakini tuna shule ya level moja tu ya Vwawa sekondari. Tunawapeleka wapi hao wanaomaliza form 1 mpaka form
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo amesema kuwa pamoja na changamoto hiyo, halmashauri ilikuwa imejikita zaidi katika kujenga shule za msingi na sekondari.
Jenga shule sita, lakini pia bado tunaendelea na ule mpango wa ujenzi wa madarasa ili kukidhi mahitaji ya watoto kukaa 45 katika kila darasa. Kwa hiyo na katika mamlaka ya mji wa Vwawa na mamlaka ya mji wa Mlowo pia ujenzi unaendelea.
Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.